Kama nilivyosema awali kwamba tumekuja kukagua eneo la uwekezaji kwa sababu eneo hili la uwekezaji ni eneo la uwekezaji wa kilimo, na msimu wa kilimo umeanza, mvua zinanyesha, na tukataka tuelewe sasa hili eneo la uwekezaji wa kilimo kwamba msimu huu lazima lianze kutumika. Lakini kwa bahati mbaya tumefika na ndio tumekutana na haya mambo mengine mengi mengi, mambo mbalimbali. Sasa ninachotaka kusema hapa kwa kifupi kabisa ni kwamba tumesikitishwa na hiyo hali tuliyoiona hapa. Wataalamu wanavyojieleza, unaona kabisa kwamba hakuna ile teamwork katika kufanya hili jambo. Hakuna teamwork, ndio tulichokiona, na kama ipo tutakuja kuona. Agizo langu mkurugenzi mtendaji kwa jina lake na muhitaji tarehe 20 ya Juma, ni siku ya Jumatatu saa 3 kamili asubuhi ofisini kwangu, yeye pamoja na viongozi mbalimbali ikiwemo mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, diwani wa eneo hili, kamati ya usalama utakavyoona inafaa, kamati ya usalama ya wilaya, na mimi nitakuwa na kamati ya usalama ya mkoa, lakini wataalamu wa ardhi, wanasheria na wataalamu wengine utakavyoona inafaa wanaohusika na mgogoro huu wanaotokea halmashauri ya Tanganyika wafike saa 3 asubuhi ya tarehe 20 na mkurugenzi mtendaji kwa jina lake akiongoza upande wa wataalamu wa halmashauri. Nini cha kufanya? Kwanza kuna mgogoro ambao tumeelezwa hapa, na nikasema mgogoro huu hatujaja kutatua mgogoro kwa sababu haziko pande mbili hapa, lakini tumeelezwa mpaka huku tulikoangalia kote tumeona swala hili la mgogoro ni swala ambalo linaweza likakwamisha. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mkurugenzi aje na taarifa ya maandishi kwenye haya mambo yote nitakayoyasema hapa. Taarifa ya maandishi. Cha kwanza, mapendekezo yao ya kumaliza huu mgogoro ni yapi? Watuletee. La pili, eneo la Luhafwe ambako kuna wananchi wako pale wengi tu na tunajua na mara nyingi tunawaona huwa wanadai kwamba sasa tuwape ile kisheria tuwape eneo la utawala ambalo mpaka sasa bado hawajapewa. Ni nini mpango wa wananchi wale? Cha kwanza kwenye hilo ni declare kabisa kwamba wale wananchi watabaki pale. Hilo lieleweke wazi. Wataendelea kubaki pale na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Wanabakije tujue eneo walilopangiwa katika huu mpango mzima wa eneo la uwekezaji. Eneo lao ni lipi ambalo watabaki nalo pale kama kitongoji. Hilo ni la pili katika yale mambo tunayoyahitaji. Lakini la tatu, eneo la vijana ni lipi? Tumeonyeshwa hapa kwenye ramani, nimeuliza eneo la vijana, unaonyeshwa huku, unaonyeshwa na huku, lakini inaonekana kama ni jambo ambalo lilikuwa halijakubaliana. Tunataka kuliona kwenye ramani mkija hiyo siku, eneo la vijana ni eka ngapi, liko wapi na tunalipataje, kwa sababu tunataka vijana waanze msimu huu tulionao. Lakini lingine, nyaraka zote walizonazo wawekezaji mbalimbali eneo lote, sio hapa tu, kote mpaka kule mnasema huko kuna JKT, huko kuna ASA, huko kuna wananchi wa ekari chache chache na ngapi. Wawekezaji wote walioko kwenye eneo la uwekezaji Luhafwe, tunahitaji orodha ya wawekezaji wote, eneo walilopewa lina ukubwa gani, thamani ya fedha ya eneo hilo ni kiasi gani, wameshalipa kiasi gani na bado kiasi gani, na kama wameshakabidhiwa eneo au bado hawajakabidhiwa eneo. Lakini kingine, fedha ambazo kwa ujumla kabisa zimelipwa kwenye halmashauri kuhusu eneo lote la uwekezaji ni kiasi gani cha fedha, kuanzia siku ya kwanza mnafikiria uwekezaji mpaka hapa tulipo ni kiasi gani cha fedha. Lakini swala lingine, nyaraka za wawekezaji hawa wawili, Meru Agro pamoja na Seedland, nyaraka zozote walizonazo zinazotoka serikalini au zinazotoka halmashauri, mkurugenzi atuletee nakala zake bila kukosesha hata waraka huu mmoja, zije kwa ukamilifu wake, kwamba pamoja na maelezo ambayo atayaandika na kuyasoma, lakini na hizo nyaraka zote ziwepo. Lakini pia ni pamoja na hizo ramani za eneo la uwekezaji, mapimo mbalimbali mlioyafanya, migao mbalimbali mlioyafanya kwenye eneo hilo lote. Lakini swala lingine, maelekezo ya baraza la madiwani ni yapi? Maana tuna taarifa hapa kwamba baraza la madiwani hivi karibuni limekuja kwenye eneo hili na likatoa maelekezo. Lakini maelekezo yaliyosomwa, yaliyotolewa na baraza la madiwani na maelekezo ambayo tumesomewa kwenye taarifa ambayo nimesomewa mimi hapa na viongozi wenzangu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa kweli taarifa ya leo tunayo, tunataka mlete taarifa inayoonyesha baraza la madiwani lilipotembelea eneo la uwekezaji walitoa maelekezo gani, na ni kwa nini baraza la madiwani limetoa maelekezo na mkayapokea, na sisi mnakuja kutuambia vitu tofauti na vile ambavyo baraza la madiwani wameelekeza. Tunataka hiyo.
Lakini lingine, ushiriki wa baraza la madiwani na kamati zake mbalimbali katika swala zima la eneo la uwekezaji, kuliainisha, kulipima na mambo mengine yote, na vikao mbalimbali kama kuna vikao ambavyo mmewashirikisha kikamilifu. Kwa maana kikao cha kamati ya ugawaji wa ardhi, kuna kikao cha mipango miji, kuna kikao cha kamati ya fedha na mipango cha kila mwezi, kuna mabaraza mbalimbali ya madiwani na kamati nyingine kwa mujibu wa sheria. Mmewashirikisha kwa kiasi gani katika jambo hili la eneo la uwekezaji na namna ya kuligawa na watu wote hao mliowapa? Lakini swala lingine, mpango mkakati wa kumaliza upimaji wa eneo hili ukoje? Mtuletee na hilo kwa maandishi katika vile vipengele tujue. Kwa sababu gani? Mpango wa kuwa na eneo hili la uwekezaji umeanza tangu mwaka 2018 19. Lakini mpaka leo tuko mwaka 2023 24, si ndio mwaka wa fedha tuliopo? 23 24, ni miaka mingi imepita. Kwa nini hakuna kinachokamilika kwenye eneo hili? Upimaji haujakamilika, limepimwa tu baadhi ya eneo, eneo lingine limeachwa bila kupimwa, na tunaambiwa tuna mkakati wa kulipima hivi karibuni, hatutajiwi tarehe kamili ya kupima eneo hilo. Wakati huo huo tunaambiwa kuna wananchi wako humo ndani ya eneo la uwekezaji wanahitaji kuhamishwa. Tunavyochelewa maana yake tunakaribisha uvamizi zaidi, au tunakaribisha wananchi waingie kwenye maeneo ambayo tumekusudia kuyafanya maeneo ya uwekezaji. Sasa mje na mpango mkakati wenu ni upi wa kuhakikisha kwamba upimaji unakamilika na eneo hili la uwekezaji linatumika kwa madhumuni ya uwekezaji kama ilivyoainishwa. Lakini swala lingine, nimeona hapa kuna gap kubwa. Afisa uwekezaji yupo hapa? Unaelewa nini kuhusu hili eneo? Anyway, nisikupe nafasi. Nataka nielekeze maelekezo kwamba huyu afisa uwekezaji ni lazima yeye pamoja na kamati nyingine zozote, kamati za wataalamu wa ardhi, kamati za uwekezaji na kamati nyingine mtakazoziunda kwa ajili ya masuala ya huku, lazima afisa uwekezaji ashiriki kikamilifu na awe na taarifa sahihi. Mgongano uliotokea hapa, kama mngekuwa mmejipanga vizuri, usingetokea mgongano. Lakini inaonyesha kabisa kwamba halmashauri hii hamjajipanga vizuri, na ndio maana mnagonganisha watu kwenye swala la ardhi. Hatutakubali hata kidogo. Tumetoka kutatua migogoro ya mawaziri 8 ya ardhi, mnataka kutuletea migogoro mingine tena tuanze kuipeleka mpaka serikali kuu. Hatukubali hata kidogo, hilo nataka mlielewe kabisa. Hatukubali kuletewa migogoro isiyo ya lazima. Na kama wapo watu wamefikiri watatuletea migogoro isiyo ya lazima kutufanya tusifanye kazi nyingine za maendeleo, tuje tutatue migogoro, hatutawaacha salama. Tutawachukulia hatua, tena sio hatua za kusema kaa pembeni utupishe utusubirie. Sio hatua hizo, tutachukua hatua kali, kwa sababu mnaturudisha nyuma kwenye maendeleo. Eneo la uwekezaji tumeshalitangaza sana na tumekaribisha wawekezaji mbalimbali. Kwa nini nyewe wataalamu mnashindwa kuliweka vizuri? Kwa nini? Na hapa kuna utaalamu wa kila aina, utaalamu wa ardhi, utaalamu wa sheria, upimaji, survey, mipango miji, ardhi na kila kitu. Weka mambo yote humo. Wanaosoma hicho chuo cha ardhi wote wako humo. Wanaosoma maendeleo ya jamii mko humo humo kwenye CMT. Mnashindwa namna gani? Na nataka siku hiyo mniambie kama CMT imeshindwa kuhandle swala hili, wala hatutasita kumshauri mwenye mamlaka kuifuta CMT yote ya Tanganyika na tukaanza upya. Kama mabaraza ya madiwani yanafutwa, si tuna historia na nchi hii, yalishawahi kufutwa mabaraza na ikawekwa tume ikasimamia na mambo yakawa mazuri zaidi kuliko ilivyokuwa mabaraza hayo kwenye mikoa mingine. Kwani wataalamu wa serikali kuna shida gani? Wale walikuwa ni wachaguliwa wa wananchi na waliwekwa pembeni na kamati ikafanya kazi. Tume, si mnajua hilo eneo? Sasa kuwatoa watumishi wa umma kwani inachukua sekunde ngapi? Si swala la kutamka tu. Siku hiyo mkija mniambie kama mmeshindwa kufanya kazi Tanganyika kwenye mkoa huu wa Katavi, wala hatutasita kushauri mamlaka inayohusika iondoe CMT nzima na tuanze upya. Tumeelewana? Lakini najua pia kuna wengine sio CMT, kwa maana sio wakuu wa idara, ni hawa wasaidizi hawa. Napo kuna vivuruge kati yake hapo, wanaovuruga kwamba haya mambo yaharibike, mkuu wa idara aonekane afanye kazi, mkurugenzi afanye kazi. Tunawajua kwa sababu vyombo vyetu viko macho na vinafanya kazi. Mkija siku hiyo mje na hiyo ripoti. Nawaambia hivi, hatutasita kuzishauri mamlaka zenye maamuzi kufuta CMT nzima ya halmashauri ya Tanganyika, kwa sababu hatutaki migogoro, na mnaonekana hapa wazi wazi kwamba mmeshindwa kujisimamia wenyewe na mnataka sisi mkoa ndio tuwasimamie, na wakati sisi mkoa tunayo majukumu pia ya kimkoa, sio halmashauri moja. Hatuwezi kuishi kwenye maisha ya namna hiyo.
Mkija siku ya Jumatatu tarehe 20 mmeshindwa kusimamia, na tutaona kwenye hata nyaraka mtakazowasilishwa. Mmeshindwa kusimamia, mmeshindwa kujiongoza, na wakati mna mamlaka ya kufanya hivyo, hatutasita hata kidogo kutoa maoni na ushauri kwa mamlaka. Na kabla hatujatoa maoni kule na ushauri, mimi mwenyewe nitakuwa nimeshatoa maelekezo hapa, maisha yaende namna gani. Mamlaka hayo ninayo na nitayafanyia kazi siku hiyo. Mje mkiwa mmejiandaa kisawasawa, hatutaki tena ubabaishaji Halmashauri ya Tanganyika. Mmenielewa vizuri? Kaimu mkurugenzi yuko wapi? Umenisikia? Umenielewa? Na CMT yako iko hapa. Na hizo taarifa mtakazotuletea muwe mmekaa kwenye CMT mmezipitia wote. Umenielewa vizuri? Kama CMT itakaa usiku wa leo, kama ni wa kesho, kama ni lini. Lakini kabla hamjazileta, na pale mtaniandikia kabisa kwamba kikao cha CMT cha tarehe fulani saa fulani mpaka fulani kikiongozwa na fulani kama mkurugenzi kilikaa na kupitia taarifa hii, na mtasaini wote wajumbe wa CMT, ili kwenye kuwajibika tumwajibishe kila mmoja anayehusika. Na ole wake yule ambaye atakwepa majukumu haya, siku hiyo atajifanya anaumwa, atajifanya ana safari ya lazima, atajifanya ana kila kitu. Sitatoa kibali cha mtu yeyote kusafiri nje ya mkoa, ili wote muwepo na tuone hizi kazi mnaziweza au mmepewa kwa kubahatisha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jumatatu tarehe 20 saa 3 kamili kikao pale mkoani.